Mwenyekiti, sisi ni vijana, miongoni mwa mambo ambayo yameibuka hivi karibuni ni hili swala la watu kupotea, utekaji. Miaka 63 ya uhuru wa Tanganyika, hilo nalionaje kwa upande wako?
Ni masikitiko makubwa, mambo ya ajabu kabisa. Miaka 63 ya uhuru, sasa watu hawako huru kwenye taifa lao. Miaka 63 ya uhuru wa Tanganyika na baadaye Tanzania, watu kwenye taifa lao wakiondoka nyumbani kama mimi nilivyoondoka nyumbani, hawana uhakika nitarudi au sitarudi, kwenye taifa ambalo lina miaka 63 ya uhuru. Miaka 63 baadaye, baada ya uhuru wa Tanganyika, tupo kwenye taifa ambalo mtu kama Ali Kibao anaweza kutekwa mchana kweupe, jua linawaka, na watu wenye bunduki wanaojitambulisha ni polisi wakaondoka na huyo mtu, na kesho yake akaokotwa ni maiti, na kusiwe na taarifa yoyote ya kiuchunguzi ama hatua yoyote iliyochukuliwa. Miaka 63 baadaye, baada ya uhuru. Ni miaka 63 baadaye ya uhuru, mtu anaitwa kituo cha polisi, anaitwa kituo cha polisi, anakwenda kituo cha polisi, anapotelea huko. Deus Soka, Frank Mbizi na Jacob Mlai, vijana wenzangu hawa wamepotea, na wakati huo waliitwa na jeshi la polisi. Miaka 63 ya uhuru baadaye, mtu anakuwa amekaa nyumbani kwake, anapigiwa simu, anatoka nje, halafu akishatoka nje ndio familia imemalizana naye. Dionis Kipanya. Miaka 63 baadaye, baada ya uhuru. Miaka 63 baadaye, baada ya uhuru, unazungumza ukiwa ni mtu ambaye uko conscious, unayetazama mambo katika uhalisia wake, ambaye umekataa kuwa mjinga wa hiari kwenye jamii yetu hii ya Kitanzania, ya Kitanganyika. Miaka 63 baadaye, uwe ni mtu unayetamani kuona jamii iliyostaarabika ni jamii inayoheshimu na kujali na kulinda haki za watu. Hawa tunawaita kwa majina la kwamba ni mwanaharakati wa haki za binadamu. Miaka 63 baadaye, kuwa ni mtetezi wa haki za binadamu kwenye taifa lenye miaka 63 ya uhuru baadaye ingekuwa ni tishio. Miaka 63 baada ya uhuru, tunaishi kwenye jamii inayoishi chini ya hofu ya tishio la usalama. Umesikia siku kadhaa zilizopita kuna kijana amefariki, inadaiwa alikuwa yupo kutekeleza majukumu yake, kwamba alikuwa ni mfanyakazi wa TRA, hii taasisi ya mapato TRA.
Yeah.
Kwa sababu ya hilo wimbi unaloita wimbi la utekaji, amedhaniwa ni miongoni mwa watekaji, amepigwa na wananchi, ameuawa, amefariki. Kijana amefariki kwa sababu jamii ya Watanzania ama Watanganyika wamefikishwa hapo na matukio ya utekaji, kwamba vyombo vinavyohusika na masuala ya kulinda raia na mali zao vimeshindwa kutimiza wajibu wake kiasi cha kwamba jamii imefikia hatua imeona ijilinde yenyewe, na kwamba yeyote wanayeweza kuwa na mashaka naye na bahati mbaya akaitwa ni mtekaji, wananchi wana na mbaya sana, matukio yote ya utekaji yote waliotekwa wakanusulika. Umemsikia kijana wa ngome ya vijana huyu, kijana mwenzangu huyu Nondo, Abduli Nondo.
No. No, yeah.
Umesikia na yule aliyekuwa mfanyabiashara Tarimo na wengine walio umemsikia huyu mwenezi wa BAWACHA Taifa Aisha.
Nitalima. Asha.
Umesikia wote wakitoa ushuhuda wa huko kunakoitwa kutekwa. Wanaowateka wanajitambulisha ni jeshi la polisi. Mbaya zaidi, wana silaha kwa maana ya bunduki ambazo tunaamini zinamilikiwa na jeshi la polisi. Mbaya zaidi, wanajitambulisha hivyo, na kibaya ni kwamba hata baada ya hayo kutendeka, hauoni hatua za makusudi zikichukuliwa dhidi ya hao wanaoitwa genge la watekaji, kama alivyosema katibu mkuu wa CCM kwamba kwenye taifa la Tanzania, Tanganyika hii, kuna genge la watekaji. Hilo genge la watekaji limekuwa sasa na nguvu kuzidi hata serikali. Sio sawa. Zaidi ya siku 100, zaidi ya siku 100, ulinzi na usalama vimpe taarifa kamili ya kilichotokea na hatua zilizochukuliwa mpaka sasa ni kimya. Genge la watekaji limekuwa na nguvu na uwezo kuliko vyombo vyote vya serikali, na hata vikashindwa, mpaka amiri jeshi mkuu, rais wa nchi, amekuwa hana kauli, hana neno kwa hilo genge la watekaji. Ni miaka 63 baada ya uhuru. Jamii inaishi sasa chini ya tishio la usalama.
Jamii inaishi kwenye tishio la usalama, na hii hali ya wananchi kujichukulia sheria mkononi. Ameuawa mtu juzi, anaitwa yule anaitwa mfanyakazi wa TRA, na TRA walitoa taarifa kwamba mtu wao ameuawa na nani? Na wananchi. Hii inaleta picha gani hususan kwa wananchi wenyewe? Sababu sasa imeonekana limekuwa ni jambo la kawaida. Jana leo nilikuwa napita kwenye mtandao wa X, nimekutana na hicho kitu kwamba sasa wananchi wameamua, ngoja sasa haondoki mtu bila taarifa kamili.
Ukiacha kujadili hasa kilichosababisha hayo ya wale wanaoitwa wafanyakazi wa TRA wafanye hicho walichokifanya, kwamba wanatekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria. Mimi sitaki nijadili huko kutekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria. Ninachoweza kujadili kwa sasa, imekuwaje tumefikia hatua ambayo jamii imeona ina wajibu sasa wa kujilinda yenyewe. Nimesema tunaishi chini ya tishio la usalama. Kwa taarifa zilizopo, watu wanajitambulisha ni jeshi la polisi, wanachukua mtu kwa nguvu, wanaondoka naye. Watu wanaoaminiwa ni maaskari wakiwa na miliki pingu ambazo sisi tunaamini hawezi kumiliki mtu yoyote. Wanaomiliki mabunduki ambao tunaamini hawezi kumiliki mtu yoyote ni jeshi la polisi. Tumefikia hatua hii kwa nini? Kwa sababu matukio yametokea. Mimi ukiniuliza kwamba tunaishi kwenye jamii ambayo iko chini ya tishio la usalama, lakini aliyetufikisha hapa ni vyombo vinavyohusika na usalama wenyewe. Sio kweli tukashindwa kufuatilia na kupata taarifa kama ya Deus Soka ambaye simu yake ilikuwa hewani hata baada ya kutekwa kwa siku kadhaa, ambaye namba yake ya simu kupitia wataalamu wa haya masuala ya mawasiliano na masuala ya cyber crime, masuala ya kimtandao, ingewezekana kabisa tukatrack na tukajua mara ya mwisho simu ilikuwa wapi, na ikajulikana kwamba jamani, tumechunguza ilikuwa ni hapa, ikawa hivi, na sasa tumefeli hapa. Na matukio kama haya, ukitaka ujue kwamba vyombo vinavyohusika na ulinzi na usalama vinalailazimisha jamii kufikia hatua hiyo ya kikombe cha ghadhabu kujaa, kwa sababu hata walipotoa wito watu mbalimbali kwamba kama kuna matukio yanaonekana yamezidi uwezo wa vyombo vyetu kuchunguza, tualike vyombo vingine vya nje vinavyoweza kufanya uchunguzi wa matukio kama haya na tukawabaini wanaofanya hayo, havijawahi kuwa tayari. Kwa nini havijawahi kuwa tayari kualika watu waje watusaidie kuwapata wahalifu, wakati vyombo vinavyohusika na kuwatafuta wahalifu havijawapata wahalifu? Aliyefanya uhalifu kwa Ali Kibao mpaka sasa hajulikani.